Simulizi za Mwanaupwa.
Karibu mpenzi msikilizaji katika simulizi yetu hii ya leo. Simulizi ya leo inaitwa Mchoro. Fuatana nami Shaban Mwinyikayoka, mtunzi na msimulizi. Jina langu ni Donald na ndugu jamaa na marafiki wamekuwa wakilifupisha jina langu na kuniita Don. Kazi yangu ni dereva katika ofisi ya mkuu wa mkoa na umri wangu ni miaka 35, huku nikiwa na elimu ya kidato cha 4. Na kusimulia kisa hiki ili unisaidie kimawazo na nipate maelekeo, maana honeymoon yangu naiona chungu. Nikiwa na huyu mke wangu Njechi. Kuna siri nzito ambayo pengine hata mke wangu hajui kuhusu mimi na ni mimi pekee ninayejua kati yetu. Baada ya kufunga ndoa na Njechi na kufuatiwa na sherehe kubwa katika ukumbi wa kisasa wa Dengo, tumeingia katika hoteli hii ya Five High Point kwa ajili ya siku 7 za kufurahia harusi yetu. Bahati nzuri sikuwa nimewahi kufanya chochote na Njechi kabla ya ndoa, na ni wakati huu nikiwa nimelala naye hapa kitandani ndipo nimegundua jambo kubwa ambalo limerudisha miaka kadhaa iliyokuwa imepita. Wakati huo nikiwa na umri wa miaka 15. Hapa nilipo naendelea kumwandaa mke wangu kwa ajili ya chakula cha usiku, lakini akili yote imehama na kurejea katika kipindi kile cha ujana wangu, ujana wa ovyo kabisa nilokuwa nao. Naam, nakumbuka vizuri ilikuwa kipindi ambapo nilikuwa kidato cha 4 katika sherehe za kuhitimu kwetu kidato cha 4 maarufu kama graduation kwenye shule ya sekondari Mdede, ndipo tukio lililonifanya niingiwe na kigugumizi cha kuendelea na zoezi langu kilipotokea. Tulikuwa tumearifiwa na mkuu wa shule pamoja na mwalimu wa michezo kuwa hakutokuwa na sherehe baada ya mitihani, bali sherehe ingefanyika kabla ya mitihani ili kuzuia aina yoyote ya vurugu. Kwetu hiyo ilikuwa habari mbaya kwa kuwa tulipanga kuwafanyia vurugu baadhi ya walimu ambao walikuwa kikwazo kwetu, tulikuwa tukiwaita wanoko, waliotuadhibu kutokana na sisi kuwa tumefanya makosa mbalimbali, lakini pia kumwadhibu head prefect ambaye naye alisifika kwa unoko kiasi cha kumuita mtoto wa mwalimu. Hata hivyo hatukukata tamaa, kwani tuliamini utatokea upenyo wa kutekeleza maovu yetu. Kila mmoja katika kundi letu lililokuwa na watu wanne alikuwa na kisasi na mtu fulani. Wenzangu mabifu yao yalikuwa aidha kwa walimu au viranja, lakini mimi bifu langu lilikuwa kwa msichana mmoja wa kidato cha pili ambaye alijulikana kwa jina la Dorin. Msichana huyo alikuwa mzuri kweli kweli na alikuwa na umbile jamili lililotishia na kuwatamanisha wavulana wengi pale shuleni. Haikuwa rahisi kwa mwanaume aliyekamilika kila idara kutosisimshwa na uzuri aliokuwa nao yule msichana. Sikuweza kumfahamu kiundani, lakini nilimfukuzia kwa kadri ya uwezo wangu bila mafanikio. Nakumbuka kikubwa kilichonifanya nikasirike ni kitendo cha yeye kumwambia mwalimu wa nidhamu aliyejulikana kama Mwalimu Ninga kuwa anamtongoza. Siwezi kuisahau siku ile, maana niliadhibiwa mno na zaidi nilichimbishwa visiki 4 kiasi kwamba sikuingia darasani wiki nzima. Hilo lilinifanya nimchukie Dorin na yule mwalimu wa nidhamu. Adhabu niliyoamua kuwapa ni kuwafanyia mchezo mbaya mmoja baada ya mwingine. Sikufanikiwa kwa mwalimu baada ya kusikia kuwa mumewe ni mwanajeshi, na unafahamu tena namna ambavyo wanajeshi wanaogopewa na jamii. Hivyo nikaelekeza nguvu zangu kwa Dorin na timing zangu nilisubiri wakati wa graduation. Naam, timing zilitimia. Siku ya graduation mtoto alishine kama kawaida yake na kufanya nichanganyikiwe kwa hasira na tamaa. Siku hiyo yeye alipewa nafasi ya kusoma utenzi wa kutuaga kidato cha 4 na aliburudisha kwa sauti tamu ya kumtoa nyoka pangoni. Wakati wenzangu wakisisimshwa na beti za utenzi ule, mimi nilikuwa katika dunia nyingine nikiwaza namna mbinu mbalimbali zitakazotumika kumpata yule mtoto. Na kweli usiku wa siku hiyo nikiwa bwenini, aliingia mwanachama mmoja wa kundi langu na kuztua kuwa yule mtoto ambaye tulimpa jina Kisu alikuwa akijiandaa kwenda bwenini kwao baada ya kutoka kule tulikokuita prepo. Sikulaza damu, bali niliwaita memba wangu wote na kuwapanga kuwa lazima siku ile yule mtoto atupe vitu iwe isiwe. Wenzangu walichangamkia na mimi nikawaambia kuwa nitakuwa steering wa mchezo. Nikaambiwa nikifanikiwa kumpata basi nitapiga mluzi ili nao waje kula kama mimi. Jamaa wakakubali na nikaenda kutega jirani na kichaka kidogo kilichopo eneo la kujisomea na bweni lao. Muda mfupi uliofuata Kisu alipita kwa mwendo wa haraka mahali hapo kama vile anayeogopa. We, njoo hapa. Nilimwita kwa sauti ya kuigiza kama mlinzi, na aliponisogelea tu nikamkamata mkono, nikamziba mdomo na kumvutia kichakani, kisha nikatimiza nilichokitaka. Kwa kifupi nilimbaka, na nikiwa nimemaliza kufanya uharamia huo, nilitoa kiwembe mfukoni mwangu na kumchanja kwenye kalio lake kwa kuchora mchoro X, kisha nikapiga mluzi na kuondoka eneo hilo. Jamaa zangu walipotaka kuja walichelewa, badala yake mlinzi akafika ili kujua kulikoni, ndipo alipomkuta yule msichana akijizoazoa. Nikiwa nimejibanza sehemu jirani na tukio lile nililolifanya, niliweza kusikia Dorini akimwambia yule mlinzi kuwa akamwitie mwalimu wa nidhamu kwani amepatwa na hali ya utu uzima. Mwalimu akakurupuka kuelekea huko, nami nikarejea bwenini taratibu. Nafsi yangu ikaingia majuto kwa kitendo nilichokifanya, na hata masela wangu waliponiuliza kama nilifanikiwa, niliwaambia kuwa sikufanikiwa chochote, kwani mlinzi alishakuwa ametokea.
Mmoja wa marafiki zangu akaniuliza swali ambalo lilinistua mno, maana alikuwa na ukweli ndani yake. Na hiyo damu kwenye pensi ya nini? Damu? Niliuliza kwa mshangao na kujitazama. Hakika nilienea damu sehemu nyingi za kwenye lisani ya pensi yangu, na hilo lilinifanya nizidi kuumia moyo wangu kwa kitendo nilichokifanya. Niliumia sana. Au nilikuwa nimemsaidia mpishi kubeba nyama. We, kwani kesho nyama? Mmoja aliuliza. Ah, umesahau kesho ni Jumapili. Mwingine alidakia, na kuanzia hapo wakaanza kuniuliza nitafanyeje sasa ili kumpata yule mtoto. Lakini nikawajibu kuwa basi tutakutana huko mtaani. Stori zikaishia hapo. Sikuwa na raha moyoni mwangu na nilijua wakati wowote nitakuja kuchukuliwa na walimu, na nilikuwa na uhakika siku hiyo hiyo ndio mwisho wa mimi kusoma. Haikuwa hivyo. Zilipita siku baada ya siku nikiwa najitahidi kumkwepa Dorin, japokuwa ajabu iliyotokea ni kwamba alikuwa akiniona ananifurahia na kuniamkia kwa furaha, na mara kadhaa kumtuma msichana mmoja aliyeitwa Salome ambaye alikuwa akishare naye kitanda na niliyekuwa nikisoma naye anisalimie. Nikamaliza mitihani na kuondoka shule. Nikasahau kila kitu kuhusu maisha ya shule na kuanza maisha mapya mtaani. Baada ya kufeli na kubaki nikihangaikia maisha kwa mtindo mwingine. Nikianza kazi ya ufundi makenika kwenye gereji ya mjomba wangu Dula. Maisha yakaendelea, na sasa nikiwa mwajiriwa serikalini ndipo nilipokutana na huyu msichana mrembo Njechi, akiwa mfanyakazi katika ofisi ya waziri mkuu, na sasa akiwa mke wangu wa halali ambaye yupo kitandani hapo hotelini katika fungate, na ndipo mawazo kumuhusu yule msichana niliyembaka yalipoibuka. Kumbukumbu ile inaniharibia kila kitu, na sasa nashindwa la kufanya. Nimelishika ili kovu lililochorwa alama ya X katika kalio la mke wangu Njechi, na kabla sijafanya lolote, Njechi anatabasamu na kuniambia ananipenda na nisijali lolote kuhusu ule mchoro, kwani ni kumbukumbu adhimu kwake na kwa mchoraji wake. Machozi yananitoka na sielewi nitajibu nini. Majuto yameongezeka. Huu ndo mwisho wa simulizi hii iitwayo Mchoro. Ni matumaini yangu umeifurahia. Nikutakia usikilizaji mzuri wa simulizi nyingine na nikutakie siku njema. Kwa mawasiliano ni cheki kupitia namba 0715 439740. Shukran.